Mtazamaji wa Komba TV, ni wasaa mwingine ni kukaribisha tupeane taarifa za kimichezo. Kumbuka hapa ni sehemu pekee ambako unapata taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Leo hii nakuletea taarifa ambayo inatoka kwa afisa habari wawili hapa. Namzungumzia afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe na Zaka za Kazi Sabit Zakaria Chumvi, afisa habari wa Azam FC ambaye hivi sasa anakaribia kumaliza kifungo chake. Si unafahamu kwamba alipigwa bani na bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Basi leo hii nakuletea taarifa kutoka kwa maafisa habari hawa wa ligi kuu Tanzania bara, nikimaanisha Young Africans pamoja na upande wa matajiri wa jiji la Dar es Salaam, nazungumzia Azam FC. Kabla sijakupa taarifa za kutoka kwa maafisa habari hao, nikujuze kwamba Fixed ndio wanatupa nguvu kubwa sana ya kuendelea kukupa taarifa za kimichezo. Kumbuka wanapatikana Makumbusho Complex. Hao ni watengenezaji wa simu za mkononi. Kama simu yako imeharibika, basi fika pale, ni chumba cha kwanza floor namba 17, wanapatikana hapo. Yes, wanaweza kukutengenezea simu yako wakakubadilishia cover, simu imeharibika, unahitaji protector, simu haisikii vizuri, basi hao wote ni mabingwa, wamepata cheti kutoka kwa wahusika serikali, ikimaanisha TCCRA. Basi nikupe taarifa njema kutoka kwa Fixed. Ndio taarifa njema ni hizo. Sasa hivi wanaweza kukufuata nyumba kwa nyumba. Namba za simu zinazopita kwenye screen yako ndo namba za simu ambazo unaweza basi kuwapigia simu na wakakufuata popote pale ulipo. Wanasema ni door to door. Basi nikupe taarifa njema. Kumbuka nilikwambia nakuletea taarifa kutoka kwa maafisa hawa wawili, nikimaanisha Zaka za Kazi kutoka Azam FC dhidi ya Young Africans Ali Shaban Kamwe. Basi kumbuka ninakuletea taarifa hizi ni winga tishio, winga teleza 17 mgongoni ndio jezi yangu. Yes, nikupe taarifa njema kutoka kwa hao maafisa habari wawili. Nikianza kwa upande wa Ali Shabani Kamwe, aliweza kuandika kutoka kwenye Twitter yake, akamaliza akaposti kwenye Instagram page yake akiulizia, yes, anasema Azam FC msijizime data, tuliwaandikia barua ya kuhitaji wachezaji wawili ni viungo James Akaminko pamoja na Kipe Junior. Haya, huyu ni winga, waliweza kuandika barua wakiomba yes kununua wachezaji huyo ama kufanya mazungumzo kupitia wachezaji hao. Na hakuacha hakuandika hivyo hivyo, bali aliweza kuongezea na utani kidogo, akasema wauzaji wa mikwaju. Si unakumbuka Azam ni watengenezaji wa bidhaa mbalimbali hapa nchini, wanatengeneza bidhaa mbalimbali, akaweza kuandika hivyo wauzaji wa ukwaji. Ni utani tu ambao unaendelea kutumika kwa hapa na pale kuendelea kuburudisha ligi yetu. Kwa upande wa Zaka za Kazi, Sabit Zakaria akamjibu Ali Kamwe akamwambia, sisi tulisema tutakaa mezani ama tutazungumza, yes, baada ya nyie kutulipa mchezaji ambaye mlinunua kutoka kwetu, hamjamaliza deni mchezaji. Tunamzungumzia Gadiel Michael Kamagi ambaye anacheza kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi akitokea Young Africans. Kabla ya kwenda Young Africans alikuwa anawatumikia matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC. Kwa Zaka za Kazi akasema Azam FC yani Young Africans mpaka tumalize deni ambalo tunawadai nyinyi toka 2017 za kumchukua mchezaji wetu Gadiel Michael. Hatuwezi kufanya biashara nyingine na kati hamjamaliza madeni. Huu ni utani hapa na pale. Maafisa habari wawili nikimzungumzia Ali Shabani Kamwe pamoja na Thabit Zakaria wameweza kuandikiana hivyo. Je, utamalizaje ama utaendaje kukopa na kati bado unadaiwa? Unaweza kufanya hivyo kwa mdeni wako? Yani anakudai alafu bado tena unaenda tena kuulizia bidhaa pale kwake. Inawezekana hivyo? Basi ndo hicho ambacho wamemaanisha maafisa habari hawa wawili, ikimaanisha kwamba Young Africans pamoja na Azam FC. Tunakumbuka kwamba Zaka za Kazi yuko kwenye kifungo. Yes, anamalizikia adhabu yake aliyopewa na bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu baada ya kuwa ameandika malalamiko kupitia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii wa Thabit Zakaria Zaka za Kazi, na bodi ya ligi ikamwambia kwamba hatufanyi hivyo, hatuendi hivyo, na sehemu sahihi ya kupeleka malalamiko yako umekuja kuleta kwenye mitandao ya kijamii. Basi akaweza kupigwa bani ya miezi 3. Mwezi huu wa kwanza ndo anamalizia adhabu yake na atarudi soon. Si mnamfahamu Zaka za Kazi akiwa anaringia gari lao la Irizar, wanakwambia ndege ya ardhini. Basi ndo hivyo basi, utani wao leo dhidi ya Ali Shabani Kamwe. Tunakumbuka Young Africans waliweza kuandika barua kuhitaji wachezaji wawili, nikimaanisha kiungo James Akaminko pamoja na Kipe Junior. Kipe Junior ni winga, James Akaminko ni kiungo. Basi Young Africans walienda kuulizia uwezekano wa kuwapata nyota hao. Dondosha komenti yako hapa kutoka kwa maafisa hao habari wawili wakizidi yes kuchangamsha ligi yetu, Ligi Kuu Tanzania Bara. Kumbuka Young Africans wako nafasi ya kwanza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara wakifuatiwa na Wekundu wa Msimbazi. Na namba tatu ni Azam FC. Azam FC kwa hivi sasa yupo Mapinduzi Zanzibar akiendelea kukiwasha. Yes, akicheza mchezo wake ya nusu fainali dhidi ya Singida Big Stars. Wekundu wa Msimbazi tunafahamu pia wamesafiri kuelekea nchini Dubai kwa ajili ya mapumziko pamoja na training ya kocha wao mpya Robertinho Oliveira, raia wa Brazil. Huku Young Africans wakiwa hapa hapa mjini na wakiwa wanaendelea kufanya maandalizi ya kudondosha komenti yako hapa ndani ya Komba TV. Yes, sijui ama maafisa habari wawili walikuwa wanatupa burudani ya namna gani siku ya leo. Kumbuka winga tishio 17 mgongoni ndio jezi yangu. Nikutakie wakati mwema.